Tumechoka na mambo ya Gavana Oparanya, sababu Oparanya amefanya Kakamega sasa imerudi chini. Tukitaka kufanya biashara anapomoa vibanda, tukitaka kufanya nini ndio huyu anatushika mikono. Lakini wakati huu tumeamua tunaenda na Senator Kileo mpaka tuhakikishe mahali ako tutakuwa nyuma yake.
Tumehangaika, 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 tufanye nini? Ametubomolea vibanda, tunakaa kwa jua, wengine ni mayatima, wengine wenyewe ni nani wamejikalisha wenyewe kwa manyumba bila wanini. Saa hata korona imetuweka nje.
Tumechoka na mambo ya gavana Oparanya, ametubomolea manyumba hii town mzima. Amesema anabomoa jua kali, Kifingo anabomoa mpaka Maraba, na hakuna vitu anajenga. Alisema pesa ya kujenga barabara imeingia na hakuna kazi kwa vijana.
Oparanya aende tu, tukue na Cleophas atutetee. Oparanya amebomoa vioski, anasema hatutarudi, anasema tutafute pahali za kutandika. Tunaenda kutandika kwake Butere ama tunatandika wapi? Tunafanyia kazi Kakamega, tufanye kazi yetu Kakamega. Cleophas, tunakuomba utetee, tukue nyuma yako.
Tumejaribu kwenda tumuambie atuonyeshe mahali pa kutandika vitu, hajawahi tuonyesha. Ila kitu tunataka tuambie Kileo, tafadhali kuja utusaidie, utuokoe, kwa sababu kila mahali si watu wa pikipiki, si watu wa kutandika, wote wanafukuzwa.
Lakini Oparanya aende Butere kufanyia kazi yake huko. Anaona miaka yake imeisha, anatusumbua. Mpaka anataka kubomoa bako Otiambo, anatuambia toka barabara. Tunaharibu, tumezeeka, tuende nyumbani. Kama tumezeeka tunafanya kazi ya serikali ama ya serikali. Otiambo ndio nani? Ndio nani?
Mara masiti. Kweli kweli wananchi tufanye nini? Tufanye nini? Tutafanya nini sisi? Tumechoka, tumechoka na mambo ya Oparanya. Hata tena mambo ya manyumba tumeshindwa hata kulipa manyumba. Wengine tunakaa kwa rendo. Kweli tufanye nini? Kileo tuko nyuma yako. Tusaidie.
Na Gavana Oparanya kuanzia tarehe 2 mwezi wa Januari 2020 alianza kubomoa Kakamega. Mpaka leo hakuna chenye kimefanyika. Wafanyabiashara wamekaa nyumbani wakingojea Oparanya awajengee. Corona imeingia kabla Oparanya hajafanya kitu yote. Hiyo ni miezi karibu 8. Mwezi wa 9 umeanza, wa 8 tena Oparanya ameamuka ameanza kubomoa. Tunataka kusema hivi katika kitaifa hivi ya kwamba hatutakubali kama wafanyabiashara wenye tumelipa ushuru, wenye tumeombea gavana, wenye tulikuwa tunampigia makofi sasa zile anapata hii kitu. Sasa yeye ameanza kudhulumu wana bodaboda ambao wanawake wao ndio wanauza sokoni. Ameanza kudhulumu wamama hapa wanauzanga samaki. Samaki gani inaweza uza chini? Nataka kutoa onyo ya kwamba kama gavana hawezi kutusikia, kama hawezi kusikia mwenzake senator ambaye amejitoa kusaidia ule mnyonge mwenye anatetea, sisi saa hizi tumeamua tunaenda kufanya mwezi mzima maandamano. Wacha yenye mwenye senator alifanya jana.
Tunaomba Cleophas Senator, ile maandamano ilifanyika juzi ilikuwa kidogo, waandamane, tupange maandamano kubwa zaidi hii Kakamega. Tumechoka na huyo gavana, kazi yake ni kurandaranda tu na Mutahi Kagwe na hakuna vitu anatuletea huku.